Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Leo tupo maeneo ya stesheni na swali letu la leo linahoji Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi? Sasa tunataka kuona je, wapita njia wa hapo wanaweza wakajibu hili swali vizuri kama Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi. Lakini wewe mtazamaji, nataka nikupe jibu kabla hawajajibu ili wakijibu ujue wamepatia au wamekosea. Adam na Eva walikuwa na watoto watatu ambao wapo kwenye Biblia, ni watoto watatu ambao ni Abel, Cain na Seth. Kwa hiyo nataka tujue, je, watazamaji au wapita njia hapo wanaopita hapa wanaweza wakajibu swali vizuri? Karibu jisikilizie majibu ambayo atakayotoka hapa. Hivi Adam na Eva, kwanza unajua Adam na Eva?
Na nawafahamu.
Ya, Adam na Eva, hivi walikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Ah, unaweza kutupa majina yao?
Abili na Esau.
Abel na Esau. Ah, unaona kabisa ni hao walikuwa wawili.
Wawili.
Ah, okay, asante sana. Ubarikiwe sana kaka. Hivi unamjua Adam na Eva?
Hapana.
Hawajui Adam na Eva? Ah, okay. Na unamjua Yesu?
Yesu simjui.
Haumjui kabisa? I say kaka, unaishi ulimwengu gani?
Kwa sababu sijawahi kumuona. Kwa hiyo siwezi kusema kama namjua.
Ah, lakini unamfahamu, yaani kusema umjui maana yake yani hujawahi kusikia hata story zake.
Ah, story kama unazisikia unazisikia, lakini kwa hilo unaweza kwamba humjui, ina maana kumjua siwezi kumjua bila yani kumuona.
Ah, lakini unajua kama Adam na Eva walikuwa ni wazazi wa kwanza wa hii dunia.
Ah, nimesikia.
Ah, umesikia? Ah, kama jinsi ulivyosikia, ulisikia kama Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Sijawahi kujua hiyo.
Unajua kujua na watoto wangapi? Ah, okay. Asante sana kaka, ubarikiwe. Okay. Ah, kama tunavyosikia ndugu mtazamaji, majibu ya watu ambao wanapita hapa maeneo ya stesheni ndo hayo kama unavyoyapata, na bado tunaendelea kuwasubiri wengine tuweze kuwauliza kama wanaweza kujibu swali letu vizuri. Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi? Jamani, katika Biblia imeandikwa Adam na Eva wana watoto watatu, Cain, Abel na Seth. Habari za kazi kaka?
Salama.
Ah, naona wewe unauza nini hizi?
Hizi ni bebeo
Ah, bebe vya watoto.
za watoto.
Ah, sawa. Sasa kaka, nilikuwa napenda kuuliza swali moja. Hii ni Jugo Media na swali hewani ni swali moja. Kipindi hewani ni swali moja. Na tungependa kuuliza swali moja kwamba hivi unamjua kwanza Adam na Eva, unawajua?
Ndio najua.
Ah, Adam na Eva walikuwa ni watu gani?
Wanadamu au
Wanadamu. Okay.
binadamu wa kwanza au?
Aha, sawa, umejibu vizuri, binadamu wa kwanza. Hivi Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Ah, hapo sikumbuki vizuri ila najua alikuwa na watoto.
Ah, walikuwa na watoto lakini ukumbuki ni wangapi?
Eh.
Ah, okay, asante sana. Habari za kazi kaka?
Salama tu.
Unaweza kujitambulisha kidogo majina yako?
Anaitwa Elia James.
Elia James. Sorry Mr. Elia James, hivi unamjua Adam na Eva?
Adam na Eva. Hapana.
Wajui kabisa, hujui kuwasikia kabisa.
Hapana. Adam na Eva.
Adam na Eva.
Ah, sawa sawa. Sikusikia vizuri. Adam na Eva, sawa, nafahamu.
Unawafahamu? Adam na Eva ni watu gani kwanza?
Adam na Eva ni binadamu wa kwanza kutokana na Biblia.
Kutokana na Biblia. Wewe unasoma vizuri Biblia?
Kiasi fulani.
Kiasi fulani. Okay. Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Wengi, sina idadi kamili, lakini kwa jinsi nilivyosoma najua watatu ambao nawajua mimi, lakini najua wako zaidi ya hao.
Ah, okay, unaweza kututajia kwa hao ambao wanajulikana ambao wapo kwenye Biblia, ututajie majina yao.
Kuna Kaini na Abeli. Watatu nimemsahau pia jina vizuri.
Ah, okay, asante sana. Wewe umejibu vizuri sana swali. Sijui nikupe ofa, unaweza ukawasalimia hata watu wawili watatu hapo kwenye hii ni kwenye channel yetu ya Jugo Media hapa.
Okay, basi napenda nimsalimia mke wangu kipenzi, Redenza Msigwa, mwanangu ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa Redemption, pamoja na wazazi wangu nyumbani Moshi.
I say kumbe kuna mtoto leo ana birthday tena.
Wana leo siku yake ya kuzaliwa.
I say happy birthday. Naona duniani nimwimbie kabisa mtoto wako hapo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Hey, dear Redemption.
Happy birthday to you. Hongera sana kaka, umetisha sana. I say hamna habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, umetoka wapi sasa hivi?
Shuleni.
Unasoma shule gani?
Olympio.
Hebu uambie kwanza watu unaitwa nani?
Naitwa Ebeneza Frank Masuba.
Unasoma shule gani?
Olympio.
Okay, wewe unasomaga Biblia?
Ndio.
Unasomaga Biblia? Unamjua Adam na Eva? Adam na Eva walikuwa ni watu gani?
Ni watu ambao waliumbwa na Mungu.
Waliumbwa na Mungu. Kwani wewe hujaumbwa na Mungu?
Ni wameumbwa na Mungu, lakini Baba na mama ambao ndo walikuwepo mwanzoni kabisa, walikuwepo ndo Adamu na Eva.
Aha. Okay, sasa Adam na Eva kulingana na Biblia, Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Watoto wawili, Kaini na Abeli.
Nani na nani? Habari za kazi kaka?
Fresh niambie boy.
Safi tu, mzima kabisa.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, naona unapiga mishe zako hapa maeneo ya stesheni.
Kama kawaida.
Ya hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja, na swali letu la leo linauliza hivi, kwanza unamjua Adam na Eva?
Adamu na Eva? Ah, simjui, sema huwa nasikasikia tu.
Unasikia tu stori zao Adam na Eva, Adam na Eva. Kwa jinsi unavyosikia ni mtu wa aina gani?
Adamu si alikuwa ni mtu wa kiume, ni kama ni nabii yani, ninavyosikia ni nabii.
Eva.
Eva sijajua, ili mimi najua ninachofahamu mimi Adamu ni nabii. Sema Eva alitoka katika ubavu wa sio kushoto sio kulia, yaani sina uhakika zaidi, ila alitoka kwa upande wa mwanaume pia.
Aha, na Adam na Eva walikuwa na watoto au walikuwa hawana?
Walikuwa na watoto kwa sababu dunia isingejaa, tusingekuwa wengi kama tulivyokuwa leo. Unaona eh.
Okay, sasa wale watoto wao ambao wanajulikana sana ni nani na nani? Kwanza wapo wangapi watoto wake?
Mimi siwajui wengi kivile, leo ninachowafahamu ni wawili. Kuna Kaini, si na Haini vile, yaani kama wawili ndio mimi nawafahamu, ambao mimi nawajua, na nawasikia sikia hiyo.
Habari za kazi kaka.
Ah, safi tu dogo.
Pole kwa kazi.
Asante.
Unauza nini kwanza?
Hapa tupo tuna biashara zetu ndogo ndogo tu.
Ndogo ndogo. Okay. Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Kwanza umesha kusikia Jugo Media?
Liko Media bado hatujawahi kusikia.
Sasa ukiingia YouTube ukiandika Jugo Media utatupata vizuri kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tuna swali moja leo na swali letu tunauliza, je, Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Adamu na Eva walikuwa na watoto, walikuwa na
Hawakuwa na watoto kabisa. Kabisa, hawakuwa na mtoto hata mmoja.
sikuweza kusikia kwamba
Hawajui Adam na Eva?
Adamu na Eva na rekodi na zipata kwamba walikuwepo zamani yani.
Lakini hawajawahi kuwa na watoto kabisa.
Sikuweza kusikia kuwa na watoto yani.
Aha, I say. Kama njoo endelee kusikiliza baadhi ya watu ambao wanajibu maswali yetu. Habari za saizi kaka?
Safi, mambo vipi?
Safi tu, mzima kabisa.
Safi, shwari.
So, inaona una vibe kama lote.
Ah, mimi mwanangu na furaha mwanangu kwa sababu kesho chama langu liko uwanjani da Yanga Afrika. Tunamtandika mtu bao 3 hapa, ndio maana na furaha kishenzi kwangu kesho sikukuu yani.
I say, kumbe ndio maana una furaha sasa hivi.
Mwananchi lia.
Hiyo weekend imeshaanza sasa hivi.
Haya vibaya mno mwanangu. Imeanza vizuri tu na kesho tutamaliza vizuri yani.
Okay, sasa kaka, hapa hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja. Kwa hiyo tunataka tukuulize swali moja dogo hapa. Hivi kwanza unamjua Adam na Eva?
Adam na Eva bwana huyu siwajui ila nawasikia.
Unawasikia tu Adam na Eva. Kwa hujui kabisa.
Ah, siwajui, sijawahi kuwaona.
Kabisa je, sio kuwaona, yani kuwasikia story zao.
Adam na Eva bwana mimi nawasikia.
Unawasikia tu. Okay, wewe unawasikia, yani unawajua kivipi?
Nasikia watu wanazungumzia Adam na Eva, Adam na Eva. Najua wazungumzia Adam na Eva ndo watu wa kwanza muona bwana duniani, ndo maana
Sasa Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Adam na Eva wawili.
Walikuwa na watoto wangapi? Wawili, nani na nani?
Adam na Eva mwanamke na mwanaume.
Walikuwa mtoto wao mwanamke na mwanaume, majina yao unayakumbuka?
Ah, majina yao siyakumbuki.
I say, wewe nifuate, wewe nifuate, wewe nifuate. Wewe nifuate. Dada, habari za kazi?
Salama.
Samahani dada, unaitwa nani? Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji?
Naitwa Rehema.
Unaitwa Neema. Unaweza kuangalia kamera hivi kidogo hapo wakuone kidogo. Unajua, ehe, unaitwa? Unaitwa? Okay, hii ni Jugo Media. Mshakusikia kuhusu Jugo Media?
Ndo naisikia leo.
Nasikia leo. Sasa ukiingia YouTube ukisearch Jugo Media utaipata pale vizuri kabisa. Sasa tuna kipindi chetu ambacho swali letu la leo linauliza, Adam na Eva unawajua?
Adamu na Eva nawajua.
Unawajuaje?
Adamu namjua kama ndo alikuwa mwanzo. Mungu alimuumba Adamu. Alivyomuumba Adamu akaona asikae peke yake, akatoa kwenye ubavu wake akampata Eva ambaye ni msaidizi wa Adamu. Wakakaa kwenye bustani ya Edeni kwa ajili ya kusaidiana. Lakini baadaye maasi yalivyoongezeka, Eva akamdanganya Adamu akala lile tunda. Walivyokula lile tunda ndo hali ya sasa hivi tulivyo sasa hivi, ndo hali ambayo tunaipata ya shida. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa ni kipindi cha raha, hamna shida kama hizi, hakuna tabu kama hizi.
Yaani tunavyoteseka hivi, swala la njaa, swala la vita, swala la nini, hivi vitu kipindi cha nyuma kulikuwa hamna. Ila kipindi cha sasa ndo tunavipata, ndo yale ambayo Adamu na Eva lile tunda alilokula ni matunda ambayo sasa hivi tunayaona kama hivi sasa hivi tunavyohangaika na maisha ya dunia ya leo.
Ise unaonekana unasoma sana Biblia, maana story unaijua yote kabisa.
Hapana, ni kidogo sana, nasoma kidogo sana, sio sana.
Unaonekana unaijua. Okay. Sasa hebu nikuulize kwamba Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Hapana. Si. Kizazi kilikuwepo, lakini kadri walivyokuwa wanaongezeka kizazi kili nini. Hapo sitaweza kuelezea vizuri kwa sababu sina kumbukumbu na.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoendelea kusikiliza majibu yetu hapa, majibu ambayo tunayapata yanafurahisha sana. Kama unaweza ukanifuata kidogo, kuna kaka anakuja hapa, ningependa niongee naye. Habari saizi kaka? Mzima kabisa.
Mzima.
Unaweza kujitambulisha kwa jina lako?
Naitwa Jumaidi Mtole.
Unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya nachinja Kisutu.
Samahani kaka, hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja, na tungependa kuuliza swali moja rahisi sana kama unaweza ukatujibu hapa. Hivi unamjua Adam na Eva?
Ya.
Adam na Eva walikuwa ni watu gani?
Ni watu wa kwanza. Yaani kwamba ni watu wa kwanza duniani.
Watu wa kwanza duniani. Sasa huyo Adam na Eva walikuwa na watoto wangapi?
Walizaa watoto wawili.
Nani na nani?
Adamu na
Adam na Eva na Hawa. Kwa hiyo Adam na Eva walikuwa na watoto wawili ambao ni Adam na Hawa. Umetisha sana kaka. Unaweka unachokisema? Unasomaga Biblia?
Hapana.
Unasomaga nini?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu unasoma nani? Au wenyewe msomi chochote?
Nasoma sana msahafu.
Mnasoma msahafu.
Msahafu juzuu.
Kwenye juzuu au kwenye msahafu kuna story ya Adam na Eva?
Zipo.
Okay. Kwa hiyo kwenye story ya Adam na Eva kule amesema kwamba ana watoto wawili ambao ni Adam na Hawa.
Ya.
Okay, asante sana kaka, ubarikiwe sana. Okay. Bado tupo eneo la stesheni hapa ndugu mtazamaji, na swali letu bado linaendelea kupata majibu tofauti tofauti, mengine ambayo hata hatujatarajia kabisa kuyapata. Lakini ngoja tuendelee kumchukua mwingine hapa. Kaka samahani kidogo. Okay, kaka samahani kidogo. Naweza nikakuuliza swali kidogo, sogea kwa hivi. Sogea kwa hivi kidogo. Samahani, habari za kazi? Unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Ndiyo.
Jitambulishe kwa jina lako.
Eliki.
Unaitwa Kariki?
Eliki.
Eric. Okay. Hii ni Jugo Media na kipindi hewani ni swali moja, na tungependa kuuliza swali moja dogo. Hivi unamjua Adam na Eva?
Ndiyo.
Unawajua?
Nasikia story.
Unasikia tu story. Okay, katika story ambayo unasikia walikuwa ni watu wa aina gani? Huwajui walikuwa ni watu wa aina gani?
Watu wa zamani.
Watu wa zamani.
Mimi nasikia story.
Okay, walikuwa na watoto wangapi?
Hauna watoto.
Hawana watoto kabisa.
Hauna watoto.
Una uhakika hawana watoto? Hivi unamjua Adam na Eva?
Adamu na Eva. Nawafahamu.
Unawafahamu? Hivi Adam na Eva ni watu wa aina gani?
Adamu na Eva wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mtu yeyote wa kike na wa kiume ni Adam na Eva.
Hapana, yani Adamu na Eva wa kike na wa kiume manake kwamba walioanzishwa kushushwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio walikuwa Adam na Eva. Hivi hao watu walikuwa na watoto wangapi?
Adamu na Eva yani kwamba kiwevu wangu mimi kwamba watoto wote, yani wote wanadamu wote ni watoto zao kwa nguvu waliogawa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo watoto wote hapa duniani ni watoto wao. Sasa mimi nataka wale ambao wapo kwenye Biblia wale wazao wao ni watu wangapi?
Hao siwafahamu.
Hawafahamu hata mmoja wapo. Okay, asante sana. Kama tunavyoona mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumepata majibu mbalimbali kutokana na maswali yetu ambayo tumeuliza. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Swali Moja. Hii ni Jugo Media na vipindi vitakuwa vinaruka kila wiki. Kwa hiyo usichoke kuangalia vipindi vyetu na vipindi vingine vingi ambavyo tutakuwa tunaendelea kuvirusha katika channel yetu ya Jugo Media. Usisahau kusubscribe na pia usisahau kucomment, like na kushare. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine tutaendelea kuwa pamoja katika kipindi hichi. Mimi ni Ben Kiko na kipindi hewani ni Swali Moja.